Unyama mwingi.
Asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi.
Hatari sana, hatari sana. Bwana, mimi nikupongeze kwanza, umeshine sana, ume look good, yani umeua yani.
You know.
Hatari sana. Hivi ni kitu gani ambacho kinakufanya Q Boy uzingatie muonekano sana?
Kiukweli unajua sanaa, ukiachana na sanaa, kuna kitu kinaitwa muonekano. So muonekano unakutengeneza wewe ukae kwenye cycle ya kukaa na kuintroduce kile unachokifanya. So mimi kama mimi napenda nijiintroduce kwako hata bila kuniuliza kwamba mimi ni msanii. Yaani wewe ukiniona tu ujue kwamba huyu jamaa kuna tukio lolote anaweza kulifanya.
Akalifanya au sio?
So
Akaumiza nalo. Hatari sana. Bwana, nikupongeze, ngoma ni kali sana, Te Amo inafanya vizuri time hii. Mimi binafsi ni shabiki wa hii ngoma. Tungependa kujua idea Te Amo ulipata vipi?
idea Te Amo ilikuja studio tu, nilienda kutembea studio, nilivyofika studio pale nilimkuta Kimambo na tulikuwa tunaenda na appointment ya Kimambo. Then pale tukamkuta LG na wasanii wengine kibao. Lakini pale nilikuwa na mwanamke mmoja wa kutoka huko, kama unasikia kile kilugha niliimba ni huko pia, lakini ipo private, ila akaniambia twende tumuone Kimambo then tufanye collab ambayo unaweza kuweka msanii yeyote anaweza ku jump in kwenye ngoma.
Okay.
So tulivyofika pale studio tuliongea na Kimambo, uzuri pale LG alikuwepo pale, akasema bana tufanye kitu, then beat ilikuwa kama demo pale, kaanza kutengeneza na nini na vitu kama hizo, tukaanza kuingiza verse bila chorus, verse ya kwanza ile hai mrembo.
Aha.
Then baada ya hapo ikaonekana kwamba kutokana kuna mtu bado ataingia kati hapa, acha tuiache kwenye verse 1.
Oh.
Yule mtu tulimfuata, kuna makubaliano ya kifedha hayakuwa tayari kutokana na yeye pia alihitaji kupewa kiinua mgongo ili aweze kufanya kitu. Kama unavyojua hawezi kupelekwa mjini bila visa.
Yeah.
Then baada ya hapo imeenda sasa yule muhusika ambaye alikuwa anasimamia project alienda kwao, lakini masuala ya COVID yakawa yamemkamata sana, hakuwepo nafasi tena ya kuweza kurudi ili tuweze kuimaliza ile project.
Yeah.
Lakini ile demo nilokuwa nayo kila naimsikilizisha anasema bro, biashara iko hapa, mbona unataka kuhangaika?
Yeah.
Kwa hiyo ndo project ilipatikana hivyo. Ila baada ya hapo baada ya kusikia comments za watu wana request ile ngoma, nikaenda kuibadili sasa, kwa sababu kipindi hicho Kimambo alikuwa yuko full package, ana tena ule muda, ana tena yani kwamba ukimtafuta Kimambo sijui ameenda wapi. Kwa hiyo nikaonekana kwamba siwezi kuchelewesha project na mimi nataka project, ilibidi nihamishe ile project niitoe kwa Kimambo nilete pale nyuma Mlimani City, kuna studio inaitwa Bantu Studio na producer anaitwa Franken, tukaifumua tena upya, tukaianza upya na ikapatikana Te Amo.
Hatari sana, hatari sana. Bwana, hatari sana. Umesikia mzangu upatikana kadizo?
Ah, noma sana.
Ni unyamwezi sana bwana, ni Q Boy msafi, hatari sana, hatari sana.
Yeah.
Bwana Q Boy.
Yes.
Tukiachana kidogo na issue ambayo umetuletea today ya Te Amo na ngoma zetu ambazo tunazo introduce kidogo. Kesho bana, tunaamini kuna tuzo za Tanzania Music Awards zinafanyika kutokana na tarehe husika kuchaguliwa siku ya kesho.
Yeah.
Bwana, kwa upande wako unazungumziaje hizi tuzo za Tanzanian Music Awards?
Kiukweli mimi naweza kusema tu tupewe pongezi kwa sababu kitu ambacho kilikuwa kipo, even though ndani yake kuna maneno mengi ambayo yanaweza kukatisha tamaa au yakakupa motivation, kwa sababu mwisho wa siku atakayepewa tuzo atafurahi na atakayenyimwa pia ataenda nyumbani. Haimaanishi hataacha kuimba, ataendelea kuimba ili aweze kufikia pale. Lakini kitu ambacho mimi nasemaga kwamba mimi nahitaji hizi tuzo ziwe nyingi, moja tu haitoshi. Kama unavyozingatia nchi, kuna nchi ambazo tuzo zinakuwa kibao na watu wananufaika kupitia nchi, kwa sababu tuzo ni heshima.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nahitaji watu waweke tuzo ziwe nyingi ili tuweze kujivunia.
Okay. Hatari sana. Bwana, WCB Wasafi ni wasanii ambao kuna watu wamewachukulia negative, kuna watu wamewachukulia positive kutokana na wao kutoshiriki katika tuzo za Tanzania Music Awards, au sio? Kwa Q Boy, una maoni gani juu ya WCB Wasafi kutokuwepo katika hizo tuzo?
Mimi naweza kusema kwamba wao watakuwa wameitazama kwenye position yao. Na ukizingatia Hakuna asiyependa tuzo. Mimi nachoweza tu kusema ni kwamba wao kupitia wao wameona kwamba wana deserve kupata zaidi ya ile tuzo.
Hii tuzo, yeah, true kabisa.
Yeah. Ila ukiingia deep ni kwamba wanaweza kuwa wameepusha kitu kwa mtazamo wao, yani kwamba ikiwa wao watakuwepo pale pia watu wakaanza kusema unaona sasa tuzo zote wamewapa wao. Kwa hiyo kile kitu pia wao walijiepusha kutokana na nini? Isi tena tuzo zikaanza tena vita.
Okay.
Kwa hiyo kutokuwepo pia inaweza kuwa ni uzuri na kuwepo pia ilikuwa ni uzuri. So wao kama wao, naamini Tale, Fela na Salam watakuwa wanajua zaidi kuliko mimi ninachozungumza.
Hatari sana, hatari sana. Bwana Q Boy, kuna ile status yako ambayo uliandika kwamba kuna time inafika labda binadamu wanataka si tufe ndio atupe sifa. Ulikuwa unataka yani mtu anayesoma pale apate message gani? Kwa sababu mtu mwingine anaweza akaogopa, Q Boy anataka ajiue au vipi?
Sasa nilipata feedback mbaya kupitia njia ya nilivyoambiwa kwamba ngoma yangu imeshushwa yote yamo ikawa haipo YouTube.
Aha. Aha.
Kwa hiyo nikaona mbona mimi kila siku tu itakuwa mimi kila siku navyopambana, alafu nachokipambania pia kinakuja na sifa nzuri, alafu baadaye kinaniletea majonzi.
Yeah.
Kwa hiyo nikaja kukumbuka yale mashairi wanasema inakubidi ufe ndo tukupe sifa ya kile ulichokifanya.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa naiona ile picha na nikaanza kuvaa uhusika wa kusema laiti marehemu angekuwa anakufa anaenda kusalimia kama kufa kama kusalimia, alafu anarudi, angekuwa anapata zile package kwamba ngoma zangu zingepostiwa na nini na vitu kama hizo.
Yeah, afu anarudi. Ah. Yeah. Singepostiwa.
Kwa hiyo unafanya kitu kizuri kama Teamo, alafu unaona baadhi ya watu wanakuwa waposti, si laumu, lakini inaona kwamba hata waandishi wa habari wale watu ambao wanahusika na kuhusiana na content, unaona kwamba hawalivai, hawalichukui kama ni umefanya kitu kikubwa.
Yeah.
Lakini hivyo hivyo pia mimi nishafanyaga, kuna tukio ambalo limenitokeaga la kufumaniwa na wanawake wawili saluni, nilikuwa nanyoa.
Eh.
Nilipata nilienda paka wanasema nilienda YouTube, nimeenda namba 2 trending.
No, trending.
Sasa
Kwa tukio la kufumaniwa.
La kufumaniwa na wanawake wawili.
ndio.
Yeah.
Kwa hiyo bila shaka tunaishi kwenye ulimwengu wa we ukosee au ufanye kitu ambacho kitakuwa negative
Eh. Yeah.
Ili watu wakuseme.
ili waweze kukusema. So nikafika naelewa kwamba mimi naishi na watu ambao wapo kwenye position gani.
Yeah.
So inabidi niwakumbushe, inabidi kwamba ufe ili watu waanze kukumbuka kile ulichokuwa unakifanya.
Eh.
Lakini kwa nini tusipeane? Kwa sababu mimi naamini leo mimi nikifa ukaposti ngoma zangu zote, radio wakasimama, da, huyu jamaa ilikuwa hivi na vile, wakitumia ile energy ya kuni promote wakati nimekufa, wakiitumia sasa, amini mimi naamini so international tu nitakuwa ni msanii ambaye watu watataka wajue, yani huu ni msanii ambaye amefanya miujiza.
Yeah. Yeah.
Okay.
So
Very true, Kali.
Hatari sana, hatari.
Wakati umetoa ngoma sasa hivi mzee wangu Q Boy, tunafahamu kwamba we ni familia kabisa ya Wasafi, au sio?
yes. Ndio.
WCB, na una washikaji wako kibao pale.
Yeah, true.
Ni wangapi ambao wamesupport ngoma yako mpaka sasa hivi?
Unajua tunaishi kwenye ulimwengu wa mtu kusapoti kitu chako ni hiari yake, kwa sababu bando lake, simu yake, na yeye anakutazama kwenye position gani.
Okay.
Je, nikikuposti bosi wangu anaelewaje? Au haitaonekana kwamba nimeweka tafaruku hapa kati.
Yeah.
Kwa hiyo kila mtu anatazama ugali wake na pale aliposimama. Sasa mimi siwezi kukulazimisha wewe kuacha kufanya jukumu la kibarua chako eti kwa kunifurahisha mimi ili wewe ukose kibarua chako.
Okay.
Kweli.
Kwa hiyo mimi nasemaga tu kwamba ukiona ni sahihi na imesimama kwa uzuri upande wako, nipe support.
Yeah.
Lakini ukiona kwamba mimi tena pia ndo sababu ya wewe kukusababishia tena matatizo, basi wewe nipotezee.
Oh.
Kweli.
Ila naamini kitu kizuri lazima Mungu atakipushi, kwa sababu wanasema mlango wa binadamu unafunga, lakini wa Mungu upo wazi.
Yeah.
Yeah, kweli kabisa.
Inakuumiza kiasi gani WCB Wasafi, yani any member kutoposti ngoma yako yani mpaka time hii?
Kiukweli Labda ningekuwa malaika ningesema siumii. Lakini kama binadamu naamini since WCB way back ni moja ya watu ambao tulipambana mpaka ilifikia pale na watu wakaja wakaichukua wakaipeleka hapa ilipo. So naamini sikuwahi siku moja kufikiria kwamba nitapata feedback tofauti ambazo zinaweza kuwa ni tofauti ambazo nazoziona. Lakini kibinadamu lazima nikubaliane na hii challenge kwa sababu sio kila ndio zina ndio kiundani, alisema Q. Kuna ndio zenye sio ambazo ndo hivi sasa nazipokea. Kwa hiyo inanikata, inaniumiza kweli, yani ni si muongo au nikawa mnafiki, inaniumiza. Lakini mwisho wa siku wao pia wapo kwenye mzunguko wa muziki mzuri. Wakipenda hicho kitu, kuna position ambayo watakuwa tu na wataweza kuisupport. Na mimi kwangu itanisaidia. Inawezekana sio leo ikawa kesho.
Yeah. Hivi kwa hii hapa EP ya Mnyamwezi Diamond Platnumz, au sio? Tunajua sasa hivi ameshaachia EP yake na inafanya poa sana. Kwa upande wako ni ngoma gani ambayo unaizimia kinoma noma na tayari umeshasikiliza unaipa mashavu ya nyota 5 yani?
Mimi naamini ngoma alofanya na Zuchu inafanya vizuri kwa sababu mimi kipimo changu sio kwenye hizo platform zao za sijui TV. Ngoma yangu huwa nakutana nayo mtaani. So mtaani inanisaidiaga sana kujua ni how kiasi gani mziki wanaukubali na unafanya vizuri. Ndio. Ila ngoma alofanya yeye na Zuchu kiukweli ni ngoma ambayo ni kubwa sana. Na feedback nakutana nazo, so all in all lazima kizuri kipewe sifa. Na naamini ndo mimi mwenyewe pia ukiniuliza favorite song, kwa sababu kila nikikatiza nakutana na watoto wazuri, na kama unavyojua tupo kwa sababu ya watoto wazuri, watoto wazuri wanapoelekea ndo upepo wetu sisi pia.
I appreciate that.
Yes.
Ushawahi kufikiria Q Boy labda ku drop for the second time Wasafi WCB, labda bwana bana inabidi tu nirudi nifanye mitikasi yangu na mambo yaendelee, kwa sababu binadamu tunaishi kusameheana na michongo mingine endelee.
Yeah, second chance hauwezi kuikataa. Hauwezi kuikataa kwa sababu ukizingatia unachokitafuta unachokifanya, kuna backup kubwa sana ya WCB. So what if ikiwa zaidi ya ile backup nilokuwa nayo, huwezi kukataa mafanikio. Ni uongo mtu akaleta yani kwamba mimi ni maskini jeuri. Hapana. Huwezi kuwa maskini jeuri kwenye pesa bra. Lazima utakuwa tu utanyoka. Yani kwamba kama ni sehemu kuna mafanikio na uzuri mi kama mimi sikuwa pale eti nimeenda kuuza sura au kupiga picha, hapana.
We know that.
Ni kwamba ni kitengo ambacho ukiniweka najua naweza kufiti wapi. Lakini nafasi pia siwezi kuikataa kwa sababu still na fight kwenye ndoto yangu na kufika pale ambapo napotaka kufika, lakini kama ikiwepo backup yao nafikiri ni kurelax, kwa sababu nakumbuka ngoma yangu Mugacherere niliitoa. Nilikuwa nyumbani tu nimerelax na ngoma ilienda, na hapa tunazungumzia ina viewers milioni 6, milioni 2 na laki sita au 7. Kwa hiyo na ni kuonyesha kwamba kuna kipindi kazi yako inaenda faster 4G ukiwa na watu fulani, na kuna kipindi ukiwa mwenyewe unajikongoja.
Very big. Yeah, for sure.
So niendelee najikongoja, na mimi kuna watu wanataka wanipeleke 4G mzee.
Very true.
Hata wewe usingekubali.
Hatari sana. Bwana Q Boy, kuna ile status yetu ambao walipiga picha na mtoto mdogo akasema kwamba Harmonize kuna mashabiki ambao hanao lakini hajui kama anao, kwa sababu sanaa inaweza kumlenga mtu yoyote. Kitu kama hicho sijakosea, inamgusa mtu yoyote. Target yako kwanza kudeliver message gani pale?
Mimi sijaacha kuamini anachokifanya Harmonize kwa sababu since way back nafikiri katika watu ambao walimkubali Harmonize na hawamjui kama ni Konde Boy. Yaani mimi nakumbuka Harmonize, kuna baadhi ya watu walikuwa wanamuita Rajabu. Yaani mimi nimemjua Harmonize anaitwa Rajabu. Namjua ni kijana fulani hivi ambaye alikuja na kuonyesha haso zake na kuonyesha kwamba mimi nataka nipambanie kile nilichokuwa na nakipambania. So naamini sana ndani yake anaweza kufanya vitu vingi na naamini anachokifanya kwa sababu nakutana nacho kama alivyokuja na hii challenge ya nimeona watu wengi hususan cycle ya watu nafanya nao kazi. Kwa hiyo ni mtu anafanya kitu na kina leta yani kinarudisha ma feedback kwa watu. Kwa hiyo naamini anachokifanya na naamini anaweza kufanya zaidi ya kile anachokifanya. Kwa hiyo Swala la mimi kuingiza ile caption ni kwamba nilikuwa ofisini, akaja mtoto amevaa kile kinyago na mamake alivyokuwa anasema huyu kwa Harmonize bana hawezi kumpindua, anampenda Harmonize. Sasa nikaja kujiuliza kama yule mtoto ana miaka 3 na anamkubali Harmonize, bila shaka kuna kile kitu ndani ya Harmonize kipo. Kwa mfano unaweza kunyimwa mashabiki wa miaka 25, 26 wasikukubali, lakini akaja mtoto wa miaka 3, 4 akakukubali, which means ni kuonyesha kwamba kuna bless ndani yako ya kwenda kuwa bless wale ambao wewe usiwategemea.
Yeah, kweli kabisa. Hatari sana. Bwana Q Boy, mwaka huu tutarajia nini tena kitu kikubwa kutoka kwa Q Boy Msafi, mashabiki zako?
Kiukweli na vitu vingi, lakini kitu kikubwa ni wao kupokea kazi zangu, kwa sababu wananipa motivation wanapokuwa wameipokea kazi, na mimi nakuwa na ile motivation ya kuweka kazi mpya.
Okay.
Walikuwa unajua kuna zile feedback unakutana nazo mtaani, mwanangu umekaa kimya sana, sasa unafanyaje, mziki ndio umeacha au inakuwaje? So zile pia zinakuwa zinamkata mtu kama msanii, kwa sababu hawajui ni kiasi gani una hustle namna gani ya kuweka project na iwe pale, na ikishakamilika project pia bado wana complain, sasa wewe mbona umeenda kushutia South wakati ungeshutia tu hapa Bongo, ile hela tungefanyaje? Kwa hiyo tunaishi na watu ambao wanaweza kukutoa nje ya mchezo na wakakurudisha nje ya mchezo, lakini all in all ndio maana nasema mwaka huu ikiwa watanipa nafasi ya kuweza kunipa feedback ya support, amini mimi vipo vingi ambavyo naweza kufanya ambayo ni miujiza.
Hatari sana. Bwana Q Boy, kuna ngoma mbili ambazo uliniambia unataka kuziblaze tena kwa ajili ya mashabiki.
Ndio.
Unaweza ukazi introduce hapa kidogo kwa tupa story fupi ya ngoma moja moja, alafu then tukazi brace.
Okay. Kuna ngoma mbili, kiukweli hii story nilikuwa na brother yangu, mimi na brother yangu anaitwa Big Gun. Huyu brother yangu ni mmoja wa watu ambao wananisupport sana. Ni brother ambaye since day moko kunisupport mimi, alisupport watu wengi, mpaka kina Diamond na watu wengi.
True.
So huyu brother nilivyomshirikisha kwamba ngoma yangu ilitolewa YouTube, akanambia sikiza, hii ngoma inaonekana ujumbe wake umefika. Kuwaonyesha wale ambao walioitoa YouTube, acha tuwape na zawadi pia. Yaani kwamba ile mliotoa mbona tuna nyingine tena store. Kwa hiyo hizi ngoma nilizitoa, nilizipeleka Boomplay. Moja inaitwa Mjini, nyingine inaitwa Moyo.
Moyo. Kuna Twende Mjini ambayo umefanya na umefanya.
Nimefanya mwenyewe. Twende Mjini nimefanya mwenyewe.
Afu kuna nyingine umefanya na Pasha.
Moyo nimefanya na mkongwe Mtumbadi.
Yeah, Pasha.
Ndio. Mtu ambaye nilikuwa zamani before sijaimba, nilikuwa na wish yani kwamba mimi ningekuwa yeye. Hata sometimes nilikuwa nasema wewe Abi Skills mimi. Kwa hiyo ni moja ya watu ambao nilikuwa nakubali yani mpaka nakumbuka mahusiano yangu ya kwanza nilikuwa natumia hata verse zake yani kwamba siku tatu zimepita
Okay. Abi Skills Mnyamwezi. Hata mimi nikajua Pasha, uliotaja ngoma nikajua Pasha, kumbe Abi Skills.
sijafikia hapana. Yeah. So ni brother ambaye mimi na respect na
Yeah.
Oh yeah?
naamini ana uwezo mkubwa, kwa sababu ukisikia ngoma alichofanya hapo ni kitu kikubwa sana, naamini wataisikia na wataipenda.
Yeah.
Ila all in all ni kwamba ni moja ya watu ambao walinishauri ni huu brother yangu anaitwa Big Gun, Big Josie.
Hatari sana. Yeah, big time.
Anatokea South Africa, lakini location zake huwa atuliagi. Unaweza kusikia yupo Misri, yupo Belgium,
Yeah. We.
Yeah.
yupo wapi. So ni mtu ambaye ni Mr.
Hatari.
Mind
Yeah, okay.
Yeah.
ambaye anaujua mziki before alikuwa DJ pia.
Yeah.
Okay.
Ananiambia tuwapelekee na hizo pia kuonyesha tunawapokea kabisa.
Hatari sana, kweli kabisa. Hatari sana. Bwana Q Boy, before tuende kusikiza hizi ngoma za tujasikiza ngoma mbili za mwisho hizi, ningependa uongee na mashabiki zako alafu sita press play kabisa.
Ndio. Ndio.
Kwa maana
Mimi niseme tu ule muda walongojea sasa umewadia.
Yeah.
Sisimizi na mua tembo na nazi na vunja jiwe.
Oh yeah.
Wakae mkao wa kula kwa sababu Q Boy ana vitu vingi sana.
Okay.
Ila wanasema hivyo vitu haviwezi kufanikisha bila support ya wale ambao ni mashabiki. So mimi niombe tu wanipokee.
Yeah.
Yeah.
Na kiukweli siwezi kusema ni Ni sipati support kwa mashabiki, napata support lakini ndogo pia, pale walipoishia waongeze zaidi ili tuweze kufanya vitu vikubwa.
Hatari sana. Bwana, tulikuwa na mtu mzima Q Boy Msafi, tumepiga naye mastori mo. Kama kuna swali ulikuwa unajiuliza kuhusiana na Q Boy au utakuwa umejijibu. Ametufundisha pia, ametujibu maswali ambayo tulikuwa tunajiuliza pia, kwa sababu Q Boy ni fulani ambaye ana maneno fulani ambayo yanakuwa kama education, yani kama anatoa elimu fulani, au sio?
For sure. Very true.
So ana ngoma yake ambayo inajulikana kama Twende Mjini, tunaenda kusikiza Time Me, lakini pia tutasikiza ngoma yake nyingine mpya ambayo amefanya na mkongwe anajulikana kama RB Skills.
Yeah.
Victory Christian School Pre and Primary iliyosajiliwa kwa namba EM 18621 ni shule mpya yenye mazingira mazuri ya kujifunzia. Inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la 7. Shule ina walimu mahiri wa ufundishaji kwa vitendo. Pia shule inafundisha kwa kufuata miongozo ya Baraza la Mitihani NECTA, na pia ina somo mahususi la maadili kwa wanafunzi. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Goba, Tegeta A na Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia namba 0747 000 102 au 0754 910 458. Email victoryschool@vcc.or.tz. Victory Christian School, the fear of the Lord is the beginning of wisdom.